Mwaka 1978 mwanamke mmoja anamfuata congressman wa nchini Marekani aitwaye Leo Ryan, anamwambia kwamba ana wasiwasi na ndugu yake ambaye aliondoka na waumini wengine kuelekea Amerika ya Kusini ambako kuna mji uliojengwa kwa ajili ya waumini wa kanisa hilo, lakini baada ya ndugu huyo kuondoka hakukuwa na mawasiliano yoyote. Hivyo mwanamke huyu anamwambia congressman au tuseme mbunge kwamba ana wasiwasi kuhusiana na hali ya ndugu yake. Congressman baada ya kujua kuna Wamarekani zaidi ya 200 300 walioenda kwenye kijiji hicho ambacho hakieleweki, anaamua kuchukua hatua na kupanga safari ya kwenda kuangalia kuna nini kinaendelea huko. Hivyo anawatafuta waandishi wa habari, lakini pia anatafuta ndugu wa watu ambao wako kwenye kijiji hicho ili nao waweze kuongozana waende wakaangalie ni nini kinaendelea. Baada ya kufika uwanja wa ndege, wanagundua kwamba ndege ina nafasi chache sana, kwa hiyo inabidi wapige kura ni wakina nani wataenda na wakina nani watabaki. Hivyo baada ya kubishana hapa na pale, wanachaguana watu wachache, lakini waandishi wa habari pamoja na congressman lazima waende. Hivyo wanapanda ndege na kuelekea huko. Wakati wanaelekea wakijua kwamba wanaenda kuangalia maisha ya Wamarekani wenzao yakoje, hawakujua kwamba miili yao haitarudi kwenye ndege wakiwa wamekaa kwenye siti tena, bali watarudi wakiwa kwenye majeneza, na si wao tu, bali na miili mingine zaidi ya 900. Nini hasa kilitokea kwenye mji huo? Ungana nami kwenye Ulimwengu wa Uhalifu. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kwanza naomba turudi mwanzo kabisa, nikutambulishe kanisa hili ambalo liliitwa People's Temple, na kanisa hili lilikuwa chini ya mchungaji anaitwa Jim Jones. Jim Jones alikuwa ni moja kati ya wachungaji machachari sana. Alijizolea waumini wengi ndani ya muda mfupi. Baada ya muda akawashawishi waumini wake kwamba nchini Marekani polisi na serikali wanawasumbua, hivyo inabidi waende katika mji wao ambao wataishi vile wanavyotaka kama ndugu. Hivyo watu wengi sana wanakubali idea ya kwenda huko, wengine wanaamua kubaki. Sasa baada ya kufika nchi iliyoko Amerika ya Kusini inaitwa Guyana, watu hawa pamoja na Jim Jones wanatengeneza kijiji. Jim Jones akanunua eneo kubwa sana, wakaanza kulitengeneza kama kijiji fulani ambacho wao walikiita Jonestown. Lengo lao likiwa ni kwamba watu hawa wataishi huko vile wanavyotaka. Baada ya kijiji kukamilika, mchungaji Jim Jones akaanza kutengeneza video mbalimbali akielezea uzuri wa maeneo hayo. Anapanadi kama vile ni peponi fulani, ni nchi ambayo watu wengi wanatamani kuwepo. Kuna matunda, kuna nyumba, kila mmoja ataweza kuishi, kuna vyakula vya kutosha, na kwamba watu hawahitaji kufanya kazi, wao watakuwa wakiimba, wakirelax. Watu hawa wanapata idea ya kile ambacho wameahidiwa watakikuta mbinguni. Hivyo watu wengi sana baada ya kuzitazama hizo video wanaanza kufunga safari na kuelekea nchini Guyana, wakienda kuishi maisha mapya kwenye kijiji ambacho kiliitwa Jonestown. Sasa baada ya kufika huko, mawasiliano ya watu hawa na ndugu zao yalikata. Hilo ndilo lilofanya baadhi ya ndugu walioko nchini Marekani watake kujua ni nini kinaendelea huko. Sasa turudi nyuma kwenye maisha ya Jim Jones. Jina lake kamili mchungaji huyu anaitwa James Jones. Alizaliwa mwaka 1931 huko Indiana nchini Marekani. Sasa baada ya tukio kutokea alilolifanya, watu wakaanza kufuatilia kujua maisha yake ya udogoni yalikuwaje. Wakagundua kwamba tangu akiwa mdogo alikuwa na mambo ya ajabu sana. Mtu huyu kwanza, wakati akiwa mdogo alikuwa anahamasika sana na kuwa mchungaji. Wakati watoto wenzie wanacheza na toys wakijifanya madaktari, madereva, yeye alikuwa anajifanya mchungaji na alikuwa anajifanya kama anawaombea hivi. Lakini jambo la kipekee ni kwamba alikuwa anavutiwa sana na Adolf Hitler, na inadaiwa kwamba alivutiwa sana na aina ya Adolf Hitler alivyoisha, ya kwamba baada ya kuona maadui wamekaribia kumkamata, aliona ni bora ajiue kuliko aingie mikononi mwa maadui. Hivyo hii inadaiwa kwamba ilimuathiri sana hata kwenye kitendo alichokifanya hapo baadaye. Okay, turudi kwenye maisha yake. Baada ya kuwa anapenda sana masuala ya uchungaji, inadaiwa alikuja kupewa uchungaji kwenye kanisa linaloitwa Independent Assemblies of God. Baada ya kufanya uchungaji kwa muda, akaamua kuondoka. Katika miaka ya 1950 nchini Marekani kulikuwa na vuguvugu kuhusiana na masuala ya ubaguzi wa rangi. Hivyo Jim Jones yeye akaamua kuingia kwenye vikundi ambavyo vilikuwa vinatetea usawa wa kila mtu kwenye jamii. Na kubwa zaidi, mtu huyu alipofunga ndoa akaamua kuwasili watoto wengine. Kwa alikuwa na familia ambayo alikuwa na mtoto mmoja tu wa kumzaa, lakini watoto wengine wote walikuwa ni wa kuasili na walikuwa ni kutoka jamii mbalimbali. Kulikuwa na watoto wenye asili ya Asia, wenye asili ya Afrika na watu wengine.
Kwa hiyo hii ilimfanya aonekane ni mtu anayejali sana mambo ya usawa wa kijamii. Sasa baada ya muda, mwaka 1955 Jim Jones akafungua kanisa lake lililoitwa People's Temple. Sasa kutokana na connection alizonazo na watu wanaopigania haki za watu wasio wazungu, alijinyakulia watu wengi sana ambao waliona kanisa lake ni zuri, kwa sababu kwanza lilikuwa haliwatengi watu weusi na weupe. Kwa hiyo katika kanisa lake utawakuta watu weusi, utawakuta watu kutoka Amerika ya Kusini, utawakuta kutoka Asia pamoja na wazungu, lakini wengi walikuwa ni watu wenye asili ya Afrika. Sasa maisha yalianza vizuri kabisa kwenye kanisa hilo, na inadaiwa kwamba Jim Jones alikuwa ni mmoja kati ya watu wanaohubiri vizuri sana. Aliweza kuwahamasisha watu kujihisi nao ni sehemu ya watu. Aliwafanya watu wajihisi special. Kadri siku zilivyozidi kwenda, mambo yalianza kubadilika. Inadaiwa kwamba Jim Jones alianza mambo ya ajabu sana kanisani kwake. Jambo la kwanza ni kuhusiana na kukataza watu walio ndani ya kanisa kuhusiana kimapenzi. Wote tunafahamu kwamba kwenye makanisa mengi wachungaji wanapenda watu ndani ya kanisa waoane, lakini Jim Jones yeye ilikuwa tofauti. Alikuwa anachukia sana akiona waumini wake wanajihusisha na masuala ya uchumba. Lakini kumbe nyuma ya pazia yeye alikuwa akiwatafuna baadhi ya wanawake ndani ya kanisa hilo, na akawa akiwaambia kwamba kila mtu ni shoga na kila mtu ni msagaji. Hiyo ilimpa tiketi ya kwamba yeye aanze kulala na mpaka wanaume ndani ya kanisa lake. Sasa kutokana na ratiba yake ngumu, Jim Jones akaanza kuchoka sana, hivyo akaanza kutumia vidonge vya kuondoa uchovu na baadaye akawa mwathirika wa madawa ya kulevya. Siku moja Jim Jones akiwa kwenye jumba la sinema, yani theater, akawa bafuni, akakutana na mtu mmoja akajaribu kumshawishi wavute naye madawa ya kulevya bila ya kujua kwamba mtu huyo ni polisi. Hivyo kesi ikawa kubwa. Lakini Jim Jones alikuwa na wazo moja tu kichwani. Hakutaka kesi hiyo itoke kwenye vyombo vya habari kwa sababu ingemharibia sana kama kiongozi wa kanisa. Hivyo ikabidi aweze kutoa hongo, kesi hiyo ikaisha juu juu ikiwa imefichwa. Wanasema hakuna siri ya watu wawili. Taratibu mambo kuhusiana na kanisa la Jim Jones na anayoyafanya ndani ya kanisa yalianza kuvuja taratibu. Sasa vyombo vya habari vikaanza kumfuatilia Jim Jones, lakini pia na watu wa kodi wakaanza kufuatilia ili kujua anafanyia nini pesa zake, kwa sababu nyuma kidogo alianza kuwashawishi waumini wake kwamba wauze vitu vyao vyote na waende wakaishi kanisani na kwenye mabweni ya kanisa katika maisha ya kijamaa kabisa. Sasa tuje mpaka mwaka 1974. Jim Jones baada ya kuanza kujua kwamba anakaliwa kooni na vyombo vya habari na wananusanusa kuweza kujua ukweli wa maisha yake na kanisa pamoja na watu wa kodi, akaamua kuanza kuwashawishi waumini wake kwamba ni wakati wa wao kuondoka nchini Marekani kwa sababu serikali pamoja na polisi wamekuwa wakiwaandama sana. Hivyo Jim Jones akasafiri mpaka kuelekea Guyana, nchi ya kijamaa. Akafika huko akanunua eneo kubwa sana, na ndio hilo akaanza kuwakaribisha watu waende kuishi. Mpaka mwaka 1978 watu wengi sana walikuwa kwenye kijiji hicho. Sasa turudi mpaka siku ya safari ya congressman kutoka nchini Marekani, akienda kuangalia kweli watu wanaishi maisha duni, kwa sababu tayari kulishakuwa na taarifa kwamba kuna watu wanateswa, watu wanapigwa, yani ni kama jela fulani hivi. Sasa baada ya kutua tu kwenye uwanja wa ndege, wakatafuta sehemu ya kukaa ili waanze safari ya kuelekea Jonestown. Wakiwa hapo, wanadai walipokea ujumbe kwamba warudi walikotoka. Lakini wao kwa sababu wameshafika walitaka kujua ni nini hasa kinaendelea. Hivyo Congressman Leo Ryan akaamua kumtafuta balozi wa nchini Marekani hapo Guyana. Wakapiga simu kwa Jim Jones ambaye akawapa mwaliko sasa. Baada ya kukaa siku tatu mjini, wakaja wakachukuliwa na trekta moja kwa moja mpaka Jonestown. Baada ya kufika huko wakakuta ni kama kijiji fulani hivi. Watu walikuwa wengi sana. Wengine wanafanya kazi za hapa na pale, wengine wanaimba, wengine wametulia tu. Basi ilipofika jioni wakaenda kwenye chumba kama ukumbi fulani. Wakiwa hapo watu walikuwa wakiimba, watu wakicheza, na congressman akaona yale ni mazingira mazuri sana. Kila mtu alikuwa na furaha. Baada ya congressman kusimama akadai kwamba yote aliyoyasikia ameona kwamba ni uongo na kwamba watu hawa wana furaha. Watu wakashangilia karibia dakika 5 nzima. Hivyo hawakuruhusiwa kulala hapo, wakarudishwa tena mjini. Siku ya pili wakatakiwa kwenda tena. Baada ya kusubiri kwa muda, wakaja wakachukuliwa wakaelekea tena Jonestown. Wakiwa huko wakaanza kuongea na watu mbalimbali, kwa sababu kulikuwa na waandishi wa habari. Watu wengi wakawa wanasema kwamba sisi tunafurahia maisha hapa, hatutaki kuondoka. Lakini wakati wakiendelea, kuna mwanamke mmoja akapenyeza kinoti kwenda kwa mwandishi wa habari. Kinoti hicho kiliandikwa "Please help us, we want to leave." Yaani tafadhali tusaidie, tunataka kuondoka. Hii ilianza kuleta mashaka sana, ikasababisha waanze kuhisi kuna jambo linaendelea nyuma ya pazia.
Baada ya kuanza kuwahoji watu wawili watatu, ikagundulika kwamba watu wengi katika kijiji hicho wanashikiliwa kinyume na matakwa yao, na hata wakijaribu kuondoka wanakamatwa na wanapelekwa katika chumba ambacho wanapewa madawa ya kulevya, wanapumbazwa ili wasiweze kuondoka. Watu wengine pia walikuwa wanateswa, watu wengine pia walikuwa wanatukanwa vibaya sana. Sasa congressman pamoja na waandishi wa habari walioenda wakaanza kuwashawishi baadhi ya watu waondoke. Ni wazi kwamba watu hawa walikuwa na hofu sana. Baada ya muda watu kadhaa wakakubali, na Jim Jones mwenyewe inadaiwa alianza kuwashawishi watu wabaki, akijifanya anaumia sana kwamba watu hao kuondoka. Congressman pamoja na watu kadhaa wakaanza kuondoka, wakapanda kwenye trekta waanze kuondoka. Sasa huku nyuma congressman akibakia akiendelea kuwashawishi baadhi ya watu, inadaiwa alitaka kuchomwa kisu na moja kati ya walinzi wa Jonestown. Baadaye wakaondoka, wakafika uwanja wa ndege, na bahati nzuri kulikuwa na ndege mbili ambazo zilitakiwa kuwachukua, wakiwa wameondoka na watu kama 13 hivi ambao walitaka kuondoka kwenye kijiji cha Jonestown. Wakiwa hapo, huku nyuma Jim Jones anabadilisha mawazo, anaamua kuwatuma watu waende wakawashambulie. Sasa congressman pamoja na watu waliookolewa kutoka kwenye kijiji wakiwa wanasubiri kupanda ndege, ghafla watu kutoka kwenye kijiji cha Jonestown wanafika. Bila ya kutoa maelezo yoyote wakaanza kuwamiminia risasi, piga sana risasi. Watu kadhaa wakafariki, wengine wakajeruhiwa, wengine wakakimbilia misituni, na moja kati ya watu waliopoteza uhai ni Congressman Leo Ryan. Baada ya taarifa za mashambulizi ya risasi kutokea, inadaiwa kwamba taarifa zilifika nchini Marekani. Hivyo ndege ya jeshi la Marekani ikatua Guyana ili kuweza kuangalia kuna nini. Basi wale watu waliokuwa wamejeruhiwa wakapewa matibabu na wale watu waliokufa wakachukuliwa na kuwekwa kwenye majeneza, miili yao ikasafirishwa kuelekea nchini Marekani. Wanajeshi waliobakia walitakiwa sasa kwenda kijijini ili kuweza kujua kuna nini kilitokea. Lakini hawakujua kwamba jana yake kuna mambo mazito sana yalitokea kijijini. Sasa turudi jana yake siku ya jioni ambapo watu hawa wameshaondoka na Congress na Jim Jones amebaki na waumini wake. Inadaiwa alikuwa amekasirika sana. Na kama nilivyokuambia kwamba mtu huyu alikuwa amehamasishwa sana na Adolf Hitler na hasa kwenye kitendo chake cha kujiua kabla hajakamatwa. Hivyo Jim Jones akaanza kuwashawishi waumini wote wanywe kinywaji chenye sumu ili wafe kabla hawajakamatwa. Katika audio ambazo ziliachiliwa zilisikika zikionyesha wazi kwamba Jim Jones alikuwa akiwaambia watu, huu ni wakati wa kufa kishujaa, hiki ni kifo cha kimapinduzi na unatakiwa ufe sio kwa kulia, bali kwa kujua kwamba umewakwepa maadui ambao wanakuja kukukamata. Inadaiwa katika kijiji hicho watu wengi sana walikunywa sumu. Siku ya asubuhi wakati wanajeshi wamefika, wakiwa kwenye ndege chini wakaanza kuona kama nguo zimeanikwa hivi. Lakini baada ya kutua waligundua kwamba hiyo ilikuwa ni miili ya watu. Mamia ya watu walikuwa wamepoteza uhai, wanawake, wanaume, wazee, vijana na mpaka watoto. Sasa wanajeshi baada ya kuanza kufuatilia wakauona na mwili wa Jim Jones ukiwa na jeraha la risasi kichwani. Hii inaonyesha kwamba yawezekana alijiua au alipigwa risasi na mtu mwingine, haieleweki, lakini mwili wake waliupata. Ikabidi wapige simu tena nchini Marekani na kuomba wanajeshi wengi zaidi kwa sababu miili ilikuwa ni mingi sana. Baada ya wanajeshi kuanza kufika, wakaanza kukusanya miili hiyo ya watu takribani 900, huku watoto wakiwa 300, wanawake pamoja na wanaume. Lilikuwa ni tukio la kutisha sana. Kila mmoja aliyesikia kwamba watu zaidi ya 900 wamefariki dunia, hakuna aliyeamini. Watu hao walikuwa wamekunywa sumu. Lakini baada ya uchunguzi kuanza kufanyika, ilionyesha wazi kwamba watu walikuwa wakilazimishwa, na hata kwenye audio ambazo zilivuja zilionyesha wazi kwamba watu hao walikuwa wakilazimishwa kunywa sumu, na wale ambao walikataa walikuwa wakichomwa sindano za sumu kwa lazima. Hivyo watu wengi sana wakapoteza maisha yao. Jeshi la Marekani likawa likifanya kazi ya kwenda kukusanya miili na kuiweka kwenye masanduku. Za kumbe kuna baadhi ya watu waliweza kutoroka kabla jambo hilo halijatokea. Inadaiwa kuna mwingine alitumwa na Jim Jones kapeleke fedha kwenye ubalozi wa Umoja wa Kisovieti, kwani Jim Jones alikuwa na sera za kijamaa na aliamini kwamba kama anakufa basi lazima fedha hizo ziende zikasapoti ajenda ya kijamaa. Mtu huyu baada ya kurudi naye akakuta mke wake pamoja na mtoto wake mdogo amefariki dunia. Baada ya miili hiyo kuchukuliwa, kulikuwa na watu takribani wasiozidi 10 ambao waliweza kusurvive. Miili ya watu hao ikarudishwa nchini Marekani na ikazikwa kwenye kaburi la pamoja. Mmoja kati ya watu waliopona ambao hawakuwepo kwenye kijiji hicho ni mtoto wa Jim Jones. Yeye baada ya kuhojiwa alidai kwamba yeye hakujua chochote.
Sasa watu waliopona baada ya kurudi nchini Marekani haikuwa rahisi kwao, kwani kila mtu alitaka majibu na wengine hawakujua waone vipi kwamba hawa ni waliopona au ni baadhi ya watu waliokuwa wakiwachoma sindano za sumu watu wengine. Baada ya muda watu hawa walitawanyika na kuendelea na maisha yao, lakini baada ya muda mmoja baada ya mwingine akaanza kufariki dunia. Wapo waliojiua, wapo waliouawa na wapenzi wao, wapo waliouawa na watu wasiojulikana, na wengine wachache waliosalia ni wale waliobadilisha majina na kukimbia. Mpaka hii leo tukio hilo linadaiwa kuwa ndio tukio la kawaida ambalo si magonjwa lililosababisha mauaji ya Wamarekani wengi sana, ukitoa tukio la Septemba 11. Asante kwa kutazama video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.